Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa yale ambayo kwamba yaliyopekea tuwe ni wanyonge ni kupenda kwetu dunia na kuacha jihadi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema, ma dhanna annasu bidinari wadirhami watabayau bil'inati watabi'u adhnab albaqara wataraku aljihada fi sabilillah illa adhallahu Allahu hatta yuraji'u dinahum. Bwana Mtume Muhammad katika hadithi yetu atuambia, watu watakapokuwa mafukara kutoa chao katika dinari na dirham, watakapokuwa wanafanya biashara ya ina. Biashara ya ina ni miongoni mwa biashara za riba, mtu kumuuzia kitu kwa 60,000 kwa deni, kisha kalipa mwenye kulipa, kisha akakinunua kile alichokiuza kwa 40,000, biashara nini ya ina. Kisha watabiu aznab albaqara, wakafuata makulima, wakaacha jihadi, na kwamba wanaweza kwenda kupigana jihadi, ila Mwenyezi Mungu huwapa unyonge, illa sallatahumullahu dhul hatta yuraji'u dinahum, Mwenyezi Mungu huwapa unyonge mpaka warudi katika dini yao, bimaana murudi katika jihadi. Sasa hadithi hii yatuonyesha baadhi ya mambo. Moja ni kwamba una ufukara kutoa dirham na dinari, na hali ya kuwa unazo, ukawa umefadhilisha ubaki nazo kutozitoa kwa sababu wapenda sana. Kisha ukawa wewe unauza biashara au unafanya biashara ya riba, kisha unapenda makulima. Na ndio hata hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad akaona sikatul harth, akasema ma dakhalat dara qaumin illa dakhalaha dhullu, kwamba inapoingia katika nyoyo za watu masala ya biashara, wakaacha jihadi, wakaacha mambo ya Allah jalla jalalu, wakawa wanajishughulisha na biashara, ila Mwenyezi Mungu huwatia unyonge. Bali wengine, kimoja kwa Hasan al-Basri akasema ma a'azza ahadu dirhama illa adhallahu Allah, yule hakuna dirhamu iliyomtukuza mtu isipokuwa yule ambaye kwamba anayefungamana na biashara, akawapenda pesa, akawapenda makulima, akaacha jihadi kwa Allah jalla jalalu, ni maana Mwenyezi Mungu humdhalilisha. Kwa hivyo kulingamana na hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupenda kwetu dunia, kupenda kwetu biashara za riba, kupenda kwetu makulima, kuacha jihadi ya hali ya kuwa sisi twaweza kwenda kwenye jihadi na yafaa twende katika jihadi, ni kwamba Mwenyezi Mungu anatusalitisha unyonge hata yurajiu dina, mpaka warudi katika dini yao. Kwa hivyo lenye kusababisha moja la unyonge tukose sauti ni kwamba sisi tumependa vya dunia, sisi twapenda nchi zetu, sisi twapenda vyeo vyetu, tumeacha jihadi hali ya kuwa twaweza kufanya kusimamisha jihadi, ambapo kwamba panapohitajika kusimamisha jihadi tukafuata ya ulimwengu, fatarabasu hata yati Allahu biamri. Katika aya inasema kwamba wanaoacha kumpenda Allah na mtume wake na wanaoacha jihadi kwa sababu ni moja katika sinamul Islam, basi waongojee Mwenyezi Mungu awaletee jambo lake. Na moja iliyokusudiwa ni kwamba ni unyonge. Kwa hivyo unyonge wetu ni kwa kupenda dunia na kuacha jihadi, japokuwa twaweza kusimama kupigana jihadi, na kupenda makulima na kupenda biashara za riba, ikatupelekea hali leo tulionayo. Mwenyezi Mungu atuongoze turudi katika njia ya usawa, ili tupate kuwa na kauli yenye nguvu na sauti yenye nguvu, Uislamu tupate kupeleka mbele. Asadallahu waqatakum ila liqa, shukran jazilan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.